Shein ametaka kamati ya mawaziri wenye dhamana usimamizi wa masuala ya maafa katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kuweka mikakati imara ya kupunguza maafa katika nchi hizo. Rais Dr. Shein amesema kauli hiyo kisiwani Zanzibar katika ufunguzi wa mkutano wa kamati hiyo.
Tuzingatie namna ya kujipanga, tujipange vizuri kwa kuandaa mikakati imara ya kuvitambua na kuviwahi viashiria vipya vya maafa kila vinapoanza kujitokeza. Kwa mfano, ina nafasi ya kutoa maelekezo na mapendekezo juu ya nini hasa kifanyike katika kutoa maelekezo na mapendekezo yao katika ngazi ya kikanda na ngazi ya kitaifa.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na ulemavu, Jenista Mhagama anataja lengo la kamati hiyo.
Ya management ya maafa ilianzishwa makusudi kwa lengo la kuishauri Baraza la Mawaziri wa Nchi za Jumuiya Kusini mwa Afrika kuhusu masuala ya upunguzaji wa madhara ya maafa kikanda.
Naam, na balozi wa Indonesia nchini Tanzania amekabidhi vitabu kwa mkurugenzi wa mamlaka ya utalii kisiwani Labuan Bajo nchini Indonesia, Shana Fitina, vitabu vinavyoeleza fursa ya utalii na uwekezaji. Vitabu hivyo ambavyo vimeandikwa kwa lugha ya Kiindonesia ni kati ya mikakati ya kufahamishana fursa zilizopo katika mataifa haya mawili. Taarifa zaidi na Zaituni Mkwama.
Habari za Tanzania, mimi na balozi wa Indonesia. I visit one of the attractive place in Indonesia. There is Labuan Bajo. So my visit here, my objective visit, in line with the program of the government, in line with the program of the President Joko Widodo, because Indonesia has 10 priority destination.
We are very happy to our ambassador to come here and introduce Tanzania destination also to here in Labuan Bajo, because basically we have the same character of to introduce the Tanzania destination to our people here.
Tunafurahi balozi wetu kuja kutambulisha vivutio vilivyopo nchini Tanzania, hapa kwetu Labuan Bajo, ukizingatia tuna vivutio vinavyofanana.
Vitabu viwili ambavyo ameviandika kwa lugha ya Kiindonesia akilenga hasa kuelezea vivutio vinavyopatikana nchini Tanzania, lakini pia vinavyopatikana hasa kwenye masuala mazima ya uwekezaji. Na unavyoona hapa ni safari ya kufahamishana kuhusu fursa zinazopatikana katika sekta ya biashara na utalii. Ameandika vitabu hivyo kwa lugha ya Kiindonesia. Lakini pia tunaona Labuan Bajo Tourism Authority, lakini kati ya hayo tunaona Labuan Bajo ni kati ya sehemu 10 ambazo zimetengwa na serikali ya Indonesia zikipewa jukumu kubwa la kuhakikisha maeneo hayo yote yanakuwa kiutalii na kukuza pato la taifa. Katika vitabu hivi tunaona kumeandikwa jiji la Dar es Salaam kwa lugha yao, jiji la Dar es Salaam. Hapa nje kimeandikwa neno Kilimanjaro, lakini ni mengi yametajwa humu. Kuna Serengeti, kuna Ngorongoro, Lake Manyara, National Park Mount Meru na mengine mengi, Zanzibar pia, vyote vimetajwa katika swala zima la vivutio vinavyopatikana nchini Tanzania. Tunaona hapa Balozi Ratsan Pardede namna anavyojitahidi kuonyesha ile maana ya ubalozi, ya kuwa balozi kati ya nchi ya Tanzania na Indonesia, lengo kubwa ikiwa kuzifanya nchi hizi mbili kukua kiuchumi hasa kwa kasi ya juu. Nikiripoti kutoka hapa, mimi ni Zaituni Mkwama wa TBC.
Naam, asante Zaituni Mkwama kutoka huko Labuan Bajo. Naibu balozi wa Marekani nchini Tanzania Dr. Imni Peterson amesema wasomi wa elimu ya juu nchini wana nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko na kuendeleza demokrasia iliyopo hasa wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu. Balozi Peterson amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini TUDARCo na kusema kuwa wasomi vijana wanao nafasi ya kuamua mustakabali wa nchi kutokana na elimu yao katika kipindi hiki cha mabadiliko ya teknolojia.
Taarifa zaidi na Levina Kateule.
Ukosefu wa ajira kwa wahitimu wa elimu ya juu umekuwa ukilalamikiwa kila itwayo leo kutokana na wahitimu hao kutegemea ajira badala ya kujiwekeza katika kujiajiri. Kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania, Dr. Imni Patterson anatoa somo kwa wanafunzi wa Tumaini.
What kind of aspirations and dreams you have? That's what I want to hear. I told you how difficult it has been in my country, but we have gone through because we're not saying we don't pretend. When things are bad, we just say, this is not good. Let's fight out.
Makamu mkuu wa TUDARCo, Profesa Uswege Minga, pamoja na mwaziri wa TUDARCo, Rachel Yusuf, wanasema mafunzo hayo ili waweze kujiajiri.
Kwa ubinafsi unasema inasaidia kwa sababu tunapata publicity, kujulikana. Okay. Kingine ni kwamba toka hapo tunaweza kujenga uhusiano zaidi na vyuo vingine vya Marekani. Vile vile kujua embassy kiserikali wanatuwaza vipi. Kwa hiyo nafikiri kujitambulisha kwao inatufanya tuwe na upana zaidi wa mawazo ili tuweze kufanya contacts na vyuo vya Marekani. Kwa hiyo inasaidia na wanafunzi wetu wamehamasishwa kufikiria kama ulivyosema mambo ya demokrasia kwa definition ya Marekani.
Vijana wetu watapata nafasi mbalimbali kama ulivyosikia kwamba kuna nafasi mbalimbali za kujifunza mambo mengi. Kuna masuala ya teknolojia. Amezungumzia kwamba vijana mbalimbali wanaweza wakaunganishwa katika Marekani na kujifunza vitu mbalimbali ili waweze kujitegemea. Swala zima ni kwamba elimu ikukomboe, elimu ikufanye ufanye vitu ambavyo katika maisha vinakupa faida, sio wewe binafsi bali hata wanaokuzunguka. Kwa hiyo ndio maana akasema vijana wanapohusishwa pamoja katika ulimwengu na kufundishwa namna ya kujitegemea katika njia rahisi ya uhakika wa sayansi na teknolojia, wanaweza kuleta maendeleo chanya popote wanapotoka.
Nao baadhi ya wanafunzi wa TUDARCo wamepongeza uongozi wa chuo kutokana na mpango huo ambao utawezesha mbinu za kuweza kujitegemea kama.
Tunajenga uhusiano mzuri na mataifa mengine na inatufanya pia kuweza kupata chance hata ya kujiunga na high learning institution ya mataifa mengine, kama ambavyo tumemsikia balozi amesema kwamba wao wametupokea vizuri na milango iko wazi, kwamba tutakapomaliza degree tunaweza tukatafuta masters katika vyuo vya nje na wakatupa ufadhili. Lakini pia kama itoshi, balozi ameweza pia kutuhamasisha kuweza kumaliza chuo na kuweza kujitegemea.
College. Kikweli haya mafunzo ya leo ni mazuri ambayo nimeyapata, ambayo amekuja balozi wa Marekani kutupa mafunzo haya ya kuhusu demokrasia. Kikweli nimefurahia sana sana swala hiyo ya kuangalia kwamba demokrasia yetu ya Tanzania ni kubwa na ni nzuri, ndio maana tunajivunia kwamba kwa Watanzania kwa sababu demokrasia yetu ni nzuri. Mpaka sasa demokrasia yetu ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa John Joseph Magufuli, demokrasia ni nzuri sana.
Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.
Na kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ilemela mkoani Mwanza imeelezea kuridhishwa kwake na utekelezaji wa ilani ya chama hicho katika miradi mbalimbali ya maendeleo wilayani humo. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa CCM wilaya Ilemela Nelson Mesha wakati wa ziara ya kamati ya siasa ya CCM wilaya Ilemela na kikagua miradi ya maendeleo. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Akizungumza na wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya na viongozi wa halmashauri ya wilaya Ilemela, mwenyekiti wa CCM wilaya Ilemela Nelson Meshak amesema miradi yote imekamilika kwa kiwango kinachoridhisha.
Mradi huu ulioanzishwa na wananchi na hatua za wafadhili, Mheshimiwa mbunge pamoja na serikali kuu, hatimaye leo una 98%. Tunawapa hongera sana wananchi kwa ujumla. Nadhani diwani huko hapa kwa niaba yao, hongera sana, wapelekee salamu hizi, tunawapongeza sana.
Naye mbunge wa jimbo hilo ambaye pia ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Dr. Angelina Mabula amewapongeza wananchi kwa mchango na ushirikiano wanaoonyesha katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Napenda nitoe shukurani za dhati kwa wananchi wote wa Ilemela, kwa sababu sisi tunao msemo wetu wa kusema Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Lakini katika kushirikiana kwenye miundombinu hii tunashirikiana wote, na ndio maana umeona miradi mingi tulioipitia, unakuta wananchi wanaweka misingi, mbunge analeta tofali, halmashauri inamalizia. Kwa hiyo kumekuwa na ushindani wa kuweza kumaliza miradi mbalimbali.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ilemela Shukrani Kyando amesema wataendelea kushirikiana na kamati hiyo katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Linafanyiwa kazi. Tulishawaita wenzetu wa TAMISEMI, tulishakuja pia pamoja na wenzetu wa benki, tukafanya tathmini ya hii barabara yote kwa maana ya kilomita 1 na mita 350 kujua ni kiasi gani kinatakiwa kitumike kwa ajili ya kufanya hayo masawazisho.
Moja ya mradi mkubwa unaotekelezwa katika jiji la Mwanza ni ujenzi wa stendi mpya mabasi na malori katika eneo la Nyamongolo utakaogharimu shilingi bilioni 27.
Parking ya malori tunatarajia yawepo malori kuanzia 80 mpaka 100 yanaweza kawa accommodated at once. Lakini kwenye upande wa stendi ya mabasi tunategemea mabasi kuanzia 120 mpaka 150 yote yanakuwa na uwezo wa kuwa accommodated at once.
Kamati hiyo ya siasa ya wilaya imetaja miradi iliyokamilika kwa ufanisi kuwa ni pamoja na barabara ya Kiseke kwenda Buswelu yenye urefu wa kilomita 9.6, barabara ya Mji Mwema yenye urefu wa kilomita 1.3, barabara ya Mwaloni Kirumba, ujenzi wa tenki la maji Ramba, nyumba ya mwalimu katika shule ya msingi Nyamadoke na mradi wa nyumba za polisi. Reginald Desika, TBC, Mwanza.
Naam, kutoka Ilemela Mwanza. Na sasa turejee jijini Dar es Salaam ambapo wazazi na walezi wameshauriwa kujenga utamaduni wa kuzungumza na watoto ili kufahamu matatizo yanayowakabili, hali itakayosaidia kupunguza tatizo la ukiukwaji wa haki za watoto. Ushauri huu umetolewa jijini Dar es Salaam katika mkutano wa kimataifa uliokuwa ukijadili mabadiliko ya hali ya nchi, haki za watoto na masuala ya uhamiaji, huku ukilenga kuhamasisha jamii kuachana na vitendo vya ukiukwaji wa haki za watoto kupitia sanaa. Wakizungumza kando ya mkutano huo, afisa maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya manispaa ya Kigamboni Happy Luteganya na mkurugenzi wa mradi wa utamaduni wa Kigamboni Community Center KCC Nasoro Mkwesa wamesema matukio ya ukiukwaji wa haki za watoto katika wilaya hiyo yamepungua kutokana na uhamasishaji wa elimu kwa vijana kupitia sanaa na utamaduni mashuleni.
Serikali pamoja na wadau, ni wajibu wetu kuwatunza watoto wetu, kuhakikisha watoto wetu wanakuwa salama, wanasoma vizuri ili waweze kufikia malengo yao.
Kwa watoto wote ambao wanafanya makosa madogo madogo ya uhaini, uhalifu na nini, hawapelekwi sasa hivi magerezani, wanaletwa KCC kwa ajili ya kurekebishwa tabia. Kuanzia mwaka 2012 tumeanza kutekeleza mpango ambao hadi sasa tumeshawachepusha watoto 386 kutoka kwenye mfumo wa jinai wameingia kwenye mfumo wa marekebisho wa tabia.
Na shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum amewashukuru waumini wa msikiti wa Mbagala Kizuiani kwa kutoa msaada wa vifaa mbalimbali akiwemo mavazi kwa ajili ya waathirika wa mafuriko yaliyotokea Kilwa mkoani Lindi. Akizungumza na waumini hao baada ya swala la siri, amewaasa kuwa na moyo wa upendo na kujitoa hasa pale inapotokea dharura.
Sisi kama Waislamu yanapotokea popote, hatuangalii dini ya mtu, hatuangalii rangi ya mtu, hatuangalii jinsia, bali tunaangalia utu, al-insania, tunaangalia ubinadamu. Leo Masjid Salama kwa makusudi kabisa ni msikiti mmoja, lakini mmefanya mambo makubwa kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wa Kilwa. Jambo hili ni jambo jema ambalo pia mnaisaidia serikali, kwamba serikali ni watu, serikali ni sisi. Kunapotokea jambo la namna hii, tukijitokeza kama taasisi mbalimbali kuwasaidia watu na jamii kwa ujumla, maana yake tunaisaidia serikali yetu, tunawasaidia wananchi wa Tanzania wenzetu. Kufanya hivi ni ibada, kufanya hivi ni jambo jema sana, na kwa makusudi kabisa sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA tunawashukuru sana na kuwapongeza sana Masjidi Salama, wadhamini wa msikiti huu, Pamoja na waumini wa msikiti huu na uongozi kwa ujumla kwa jambo hili ambalo lililofanyika leo.
Na misaada hiyo imeanza kusafirishwa kuelekea katika wilaya ya Kilwa mkoani Lindi kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa mafuriko yaliyosababishwa na mvua zilizonyesha mwaka huu. Na mtazamaji, basi tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea.